Asante, nashukuru sana. Leo tarehe 15 Julai 2025 nimekuja katika jimbo letu la jimbo la Kigoma Mjini kutumia haki yangu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 21 na katiba ya chama chetu, chama cha ACT Wazalendo, toleo la mwaka 2004 2024, ibara ya 11C kuchukua fomu kuomba ridhaa ndani ya chama chetu ili kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Kigoma Mjini. Ninashukuru nimetimiza mchakato wote na nimekabidhiwa fomu hii na katibu wa jimbo, kaka yangu, ndugu yangu Idi Adam Sumvya. Na ikumbuke kwamba si mara yangu ya kwanza kuchukua fomu katika jimbo la Kigoma Mjini. Mwaka 2020 Julai 5, katika uchaguzi wa mwaka 2020 nichukua fomu kama hivi kuomba ridhaa kugombea ubunge jimbo la Kigoma Mjini, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kura zangu hazikutosha, na hivyo kiongozi wa chama mstaafu Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe alishinda na kupewa ridhaa kwa mgombea wa jimbo la Kigoma Mjini katika uchaguzi wa mwaka 2020 kabla ya uchaguzi kuvurugwa na kuharibiwa kama ilivyotokea. Dhamira yangu ya kugombea jimbo la Kigoma Mjini haikuyumba, haikutetereka. Niliendelea kuwa na dhamira ya dhati ya kugombea katika jimbo la Kigoma Mjini, na ndio maana leo nimechukua fomu kutimiza haki yangu ya kugombea katika jimbo hili, kwa sababu nina nia, nina dhamira, nina uwezo na ninafahamu changamoto za jimbo la Kigoma Mjini. Naamini safari hii wajumbe na chama changu watanipa ridhaa ya kugombea katika jimbo hili, kupeperusha bendera katika jimbo hili la Kigoma Mjini na kuwakilisha chama chetu. Lakini ifahamike kwamba kama sitapata ridhaa katika mchakato huu wa kura za maoni ndani ya chama chetu, nitasimama imara madhubuti kama nilivyofanya mwaka 2020 kwa mgombea atakayepewa ridhaa na kushinda katika kura za maoni. Nitasimama imara kwa kushirikiana na viongozi wangu jimbo la Kigoma Mjini, kushirikiana na wanachama wenzangu jimbo la Kigoma Mjini, kushirikiana na wananchi ndani ya jimbo la Kigoma Mjini, kupambana kuhakikisha kwamba mgombea atakayepitishwa na chama tunampigania na kusimama madhubuti kupambana ili kuhakikisha kwamba anashinda katika uchaguzi wa mwaka huu 2025 kwa lengo la kurejesha heshima ya mji wetu wa Kigoma Mjini, kwa lengo la kurejesha hadhi ya mji wetu wa Kigoma Mjini, kwa lengo la kupambana kuhakikisha kwamba changamoto na uchumi wa watu wa jimbo la Kigoma Mjini unaenda kuimarika, lakini pia kumalizia miradi ambayo tulianza kipindi tukiwa na jimbo hili mwaka 2015, mwaka 2020. Tuelewe kwamba jimbo la Kigoma Mjini sio jimbo la kuleta mizaha, sio jimbo la watu kuja kutafuta umaarufu, sio jimbo la watu kuja kutafuta sifa katika hili jimbo. Jimbo hili lina wananchi wenye uelewa, wananchi wenye uelewa mkubwa sana na uelewa mpana, wanaofahamu ni mbunge wa aina gani wanamtaka. Kwa miaka 5 tumeshuhudia jimbo hili limepoteza kabisa sauti za wananchi wa Kigoma Mjini katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wanaokimbia kutoka huko kuja kutaka ubunge katika ile jimbo, jimbo hili sio jimbo la kuleta mizaha na kuja kutafuta umaarufu. Na ndio maana tumejidhatiti vya kutosha kwa mgombea yeyote atakayepitishwa na chama chetu, iwe mimi au iwe mgombea mwingine ambayo kwa taarifa ambazo nimepewa na kakaangu Iddi Sumvya kwa siku ya leo, ni Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe ndio mgombea aliyochukua fomu na mimi ni kwa tuna wagombea wawili mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama nitashinda mimi, naamini chama chetu tutapambana madhubuti kuhakikisha kwamba nashinda jimbo hili na kwenda katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupeleka sauti za wananchi wa jimbo la Kigoma Mjini. Lakini kama atashinda Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe katika kura za maoni, tutahakikisha kwamba tunasimama madhubuti ili kuweza kushinda kwa heshima na kupata kura nyingi ili kurejesha hadhi ya jimbo letu. Nimeona kuna wengine wanapiga kelele, wanakuja kusema kwamba wanagombea kuna hivyo vyama vingine, Chama cha Mapinduzi. Jimbo hili hakuna Chama cha Mapinduzi. Na ninashangaa hata hao wanaovimba kusema kwamba watashinda katika hili jimbo. Na namshangaa hata nikimwangalia Baba Levo. Baba Levo hawezi kushinda kwenye hili jimbo. Ile jimbo linapiga kura 70,000, zaidi ya 70,000 katika ile jimbo la Kigoma Mjini. Baba Levo akipata kura 500 tu katika ile jimbo, namwachia mwenyekiti wangu wa vijana. Na ubunge ambao tutakuwa tumeshinda tutampa, kwa sababu hana uwezo. Baba Levo ni kinyago tulichokichonga sisi ACT Wazalendo. Ni kinyago tulichokichonga sisi ACT Wazalendo, kwa hakiwezi kututisha.
Hakiwezi kututisha kwa sababu hata udiwani ambao alisema alitumikia alikimbia na kutoroka vikao vya kutimia idadi ya kufukuzwa na bado kidogo tumfukuze. Kwa hiyo niweke wazi kwamba jimbo hili litakuwa chini ya ACT Wazalendo kwa mgombea yeyote atakayeshinda, na tutapambana kuhakikisha kwamba tunalinda kura, tutapambana kuhakikisha kwamba tunapiga kura, tutapambana kuhakikisha kwamba hakuna hujuma zozote za CCM na dola zitakazojitokeza kama mwaka 2020 na mwaka 2025. Jimbo hili na manispaa litakuwa chini ya ACT Wazalendo. Si mara ya kwanza wananchi kulinda kura pale ambapo